Mwanza sasa ambapo mkoa huo unatarajia kuendesha zoezi la kutoa dawa za kinga tiba ya magonjwa ya kichocho na minyoo ya tumbo kwa watoto wenye umri wa kwenda shule ili kukabiliana na kasi ya kuenea kwa magonjwa hayo. Katibu tawala wa mkoa huo Glodwing Mtweve amesema dawa hizo zitatolewa kesho katika shule zote za msingi na kutoa wito kwa wazazi na walezi kuwaruhusu watoto wao kupata dawa hizo za kinga tiba ambazo amesema kuwa ni salama na hazina madhara yeyote kwa afya ya binadamu. Tupate taarifa zaidi.
Magonjwa ya kichocho na minyoo ya tumbo ambayo ni miongoni mwa magonjwa yaliyokuwa hayapewi kipaumbele nchini yameendelea kuwa tishio mkoani Mwanza na nchini kwa ujumla kufuatia idadi kubwa ya wananchi kuambukizwa magonjwa hayo. Sababu kubwa ya magonjwa hayo kuwa tishio mkoani Mwanza ni kutokana na wananchi kutumia maji ya Ziwa Victoria ambayo yana vimelea vya konokono waenezao magonjwa ya kichocho na minyoo ya tumbo. Dr. Leonard Mabai ni mratibu wa magonjwa yaliyokuwa hayapewi kipaumbele mkoani Mwanza.
Kati ya watu milioni 50 ya Watanzania inakadiriwa watu milioni 26 wameathiriwa na aina mojawapo ya ugonjwa wa kichocho au aina zote za kichocho. Zaidi pia yapata asilimia 50 ya watoto wenye umri wa kwenda shule au wanakadiriwa takribani milioni 6 pia wameathiriwa na ugonjwa wa kichocho wa aina moja au aina zote mbili.
Naye katibu tawala wa mkoa wa Mwanza, kamishina wa polisi Claudine Mtweve amesema kuwa kiwango cha maambukizi ya ugonjwa wa kichocho kinatisha mkoani humo.
Madhara au kuenea au kuwepo kwa maambukizi ya kichocho katika mkoa wetu ni kubwa sana. Kwa kifupi ni kama kila mtu ana kichocho. Ugonjwa wa kichocho husababisha saratani ya kibofu cha mkojo ambayo haina tiba hadi sasa. Minyoo ya tumbo inaweza kusababisha utumbo kuziba na mtu kulazimika kukatwa utumbo. Minyoo ikiingia kwenye ubongo huleta dalili kama za kifafa. Minyoo huathiri pia ini, na endapo mwathirika hatawahi kupata matibabu, dalili zote hizi husababisha mauti.
Serikali katika kukabiliana na kasi ya kuenea kwa magonjwa ya kichocho na minyoo ya tumbo mkoani Mwanza imepanga kuwapatia dawa za kinga wanafunzi wenye umri wa kuanzia miaka 5 hadi 14.
Kampeni ya unyeshaji wa dawa tunatarajia kuifanya tena, ambayo tulivyojipanga kimkoa tutaifanya tarehe 19 ambayo ni kesho mwezi huu kwa shule zote za mkoa wa Mwanza, na tarehe 20 kwa wale ambao watakuwa wamekosa fursa ya kumeza dawa, basi watameza dawa hiyo tarehe 20.
Dawa hizi zimethibitishwa na Wizara ya Afya kuwa ni salama, hazina madhara kwa afya ya binadamu. Kabla ya unywaji wa dawa hizi, mtoto anatakiwa ale chakula, na katika muda usiozidi masaa 2 baada ya kula awe amepatiwa dawa hizi. Chakula kiandaliwe shuleni na watoto wote wale chakula shuleni siku hiyo ya kumeza dawa.
Ili kufanikisha zoezi hilo, serikali imeipatia kila mkoani Mwanza shilingi 100,000 ili kuwezesha wanafunzi kupata chakula kabla ya kumeza dawa hizo za kinga tiba.
Tulisema ile 100,000 ni sehemu ya mchango, ni top up, ila kila shule kupitia kamati zao na wazazi watajipanga wafanyeje waweze kufanikisha watoto wapate chakula pale.
Amicus Butunga, TBC, Mwanza.